Inapofika gemu ya Yanga na Simba huwa tunapelekwa mafichoni yani. Hata kempu yenyewe kuingia yani huwa yani labda litokee tatizo kubwa sana ndio mtu anaweza akakuona yani. Kipindi kile ujue kulikuwa kuna watu makomando, kamati za ufundi zinaweza zikaja hata 15 yani. Kwa kweli watu walikuwa wanakufuru. Kondoo alivishwa sanda akazikwa mzima mzima.
This is BMTV online channel.
Mambo vipi mtazamaji wa BMTV na mwanamichezo, mimi naitwa Isaya Mbena. Tupo mitaa ya Magomeni hapa katika viwanja vya shule ya Tuliani. Tumemtembelea au tumemvamia bwana mchezaji wa zamani wa Yanga Africans Bakari Malima Jembe Ulaya. Bila shaka jina hili utakuwa umelisikia sana katika medani za soka nchini Tanzania, na leo tulimvamia kwenye kituo chake hapa. Faza, mambo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, kwema kabisa.
Ni wakati nafika hapa naona ulikuwa unawaelekeza vijana wako, na leo mmeonekana mmefanya mazoezi mepesi, labda mna mechi ama ndio mazoezi ambayo unawapa kwanza?
Maanake ujue kwanza jana tulikuwa tuna mechi na kesho Ijumaa tuna mechi. Ndio maana nilikuwa nawafanyisha mazoezi mepesi angalau tutunze nguvu ya kesho, vijana wakiingia kwenye gemu wanakuwa na nguvu zao.
Ndio. Labda kwa faida ya watazamaji wanaotizama sasa hivi, kituo hichi labda ulikianzisha lini na mpaka sasa hivi mafanikio yake kikoje, na watoto wanaotaka kujiunga utaratibu ukoje?
Kituo hiki kimeanza mwezi wa pili mwaka huu 2020, na utaratibu wa kujiunga kunakuwa kuna ada ya shilingi 10,000 kwa mwezi. Alafu kunakuwa kuna shilingi 10,000 hiyo kwa ajili ya jezi. Maanake tunataka tutakapokuwa mazoezini wachezaji wote wanavaa jezi zinazofanana, yani uniform zinazofanana. Kwa hiyo kunakuwa na shilingi 10,000 ya jezi. Hiyo jezi unakuwa unakabidhiwa, unaenda nayo nyumbani. Ukija kesho mazoezini unakuja nayo. Alafu na shilingi 10,000 ni kwa ajili hiyo unatoa kwa mwezi. Maanake timu yetu bado haijapata ufadhili. Sasa hizi ada za mwezi angalau zinatusaidia, tunanunua mipira miwili mitatu, tunanunua nani koni na vitu vidogo vidogo yani.
Ndio, muitikio sasa mpaka sasa hivi labda una vijana wangapi katika timu yako?
Mwitukio mpaka sasa hivi ni mzuri, maanake nilianza na vijana kama 70, lakini ujue kadri ninavyokwenda na wachuja mpaka sasa hivi na vijana kama 25. Na wengine wanazidi kuja, lakini huwa naangalia kiwango chao. Nikiona hawa naweza nikaendana nao, naendelea nao.
Ndio. Labda wewe Bakari Malima umekuwa na wadau wengi sana wa mpira wa mpira wa miguu. Kwenye swala la udhamini, labda hujajaribu kuongea nao makampuni baadhi kuya approach labda yalete udhamini?
Nilijaribu kwanza kuongea nao, lakini sisi ujue kawaida yetu wa Tanzania watu wanataka kukiona kitu. Ndio maana nimeamua kwanza ujue nianzishe mimi mwenyewe. Alafu bahati nzuri kama nyinyi watu wa media mnavyokuja, mtakapoanza kukitangaza kituo changu inakuwa rahisi kwamba huyu mtu kumbe alitufuata kipindi kile, kumbe yuko serious. Maana nilishawafuata paka TFF, nimemfuata Bin Slum, nimewafuata Azam, lakini nikaona ujue watu kidogo wanakuwa na uzito uzito
Wanakuwa na ugumu, wanaona kama ujanja ujanja hivi.
wanaona kwa kuwa kitu hakijaonekana ndio maana wanakuwa kidogo wazito, lakini na uhakika kadri sasa hivi kitakapoanza kuonekana itakuwa wepesi yani wa kunipa misaada. Na bahati nzuri kabisa na kishukuru chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam kimesha hata kunipangia sasa hivi mechi za utangulizi za Premier. Yani labda tuseme kama wiki iliyokwisha Ruvu walikuwa wanacheza na Coast hapa, tukawa tumepangiwa sisi ndio tunaanza mechi ya utangulizi. Sasa nadhani ni mwanzo mzuri yani.
Okay. Ni vizuri sana. Sasa Faza, katika mchezaji ambaye mimi napendaga kusikiliza historia yake, mchezaji mwenye historia, wewe ni miongoni mwao na umeiamua sasa kuiweka stori yako katika kitabu. Nadhani kitabu kimetoka. Sasa nataka uniambie mapokeo ya kitabu hichi na sehemu gani ambazo kinapatikana. Manake nimepokea maoni kutoka mkoani, wanasema wao wanakipata vipi pia mkoani. Unaweza kujibu yote kwa pamoja.
Kwanza nashukuru ujue kiukweli sisi wa Tanzania hatuna kawaida ya kusoma soma vitabu. Lakini ujue jinsi watu wanavyoisikia historia yangu, wengi kidogo wameshaanza kuichangamkia. Kadri inavyotoka kwenye media watu wanaichangamkia na wanakihitaji kitabu. Kwa sasa hivi kimesambaa hapa Dar es Salaam sehemu nyingi sana yani. Na kwa watu wa mikoani huwa nakituma kwa njia ya mabasi. Maanake kitabu nakiuza shilingi 10,000. Lakini kwa mtu wa mkoani akituma shilingi 13,000 namsafirishia moja kwa moja. Ila kwa sasa hivi katika mkoa wa Dodoma kipo, Mwanza kipo, Tanga kipo, na hapa Dar es Salaam kimeshasambaa sehemu nyingi nyingi. Maana ukienda Dar Live Mbagala kipo, hapa Magomeni Shiba Hoteli kipo, ukienda Samola pale TPH Bookshop kipo, ukienda Sinza kuna duka la vifaa pale vya michezo Sinza Makaburini limeandikwa Sport for All kipo, ukienda Tegeta pale kituoni Mbuyuni kitabu kipo, ukienda nani Kariakoo DDC ukiingia ndani kipo. Hata ukikihitaji yani kwangu mimi ukinipigia namba za simu unakipata kwa urahisi zaidi yani.
Ndio, mpaka sasa hivi labda katika soko kilivyoingia hivi, labda kimetoa taswira gani, kinafanya vizuri?
Kwanza ninachoshukuru watu wengi waliokishakipitia kitabu huwa wanarejesha mrejesho, yani wananipigia simu wananiambia kwanza, yani wananipa moyo kwanza nimefanya kitu kizuri, alafu wananiambia hiki kitu yani kwanza sisi tulikuwa hatujui kwamba historia yako na historia ya wachezaji, maana unajua nimechanganya changanya na wachezaji ndio cheza nao. Wanasema yani umeshatufumbua sana yani masikio na macho yani.
Yaani umechanganya visa na matukio ya wachezaji wenzako.
Yani nimechanganya visa, matukio, changamoto, kila kitu yani nimechanganya. Sasa yani nashukuru kwa wale waliokishakipitia, kila wakimaliza huwa wananipigia simu wananipongeza. Sasa hata mimi kidogo inanipa faraja yani.
Bana, huyu ni Bakari Malima Jembe Ulaya, na sababu kubwa ya kumtafuta kama unavyojua sasa hivi nchini Tanzania kuna homa ya Kariakoo Derby au Dar es Salaam Derby. Simba na Yanga wanaelekea kucheza mchezo wao mawasimu wa wawili, wanasema wenyewe watani wa jadi. Wewe ni mchezaji mkongwe kabisa, mwandamizi wa Yanga Africans, na kama ulivyosema ni mchezaji mwenye historia, mwenye matukio. Kuelekea kwenye mechi kama hizi, hali huwa ilikuwa inakuwaje kwenu? Mchezo huu unakuwa aina gani?
Kwanza kabisa ujue kila kitu na nyakati zake. Ujue nakumbuka kwa kipindi kile inapofika gemu ya Yanga na Simba huwa tunapelekwa mafichoni yani. Ujue tulikuwa tunajiandaa zaidi ya wiki mbili au wiki tatu kwa ajili ya hii mechi ya Simba na Yanga. Sasa yani huwa yani kuna yani unaona kabisa kwamba kuna kitu mbele yetu kinachotukabili. Maana hata kempu yenyewe kuingia yani huwa yani labda litokee tatizo kubwa sana ndio mtu anaweza akakuona yani. Maana kipindi kile ujue kulikuwa kuna watu makomando. Unaweza ukaji labda tuko Bagamoyo au Mbegani huko.
Hata sasa hivi wapo?
Tuko kempu kuna makomando zaidi ya 10, 15 yani kwa ajili ya kuilinda kempu. Yani unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu kinatokea. Hata tutakapoenda mazoezini labda watu wanajaa pale mazoezini kuangalia mazoezi. Tutakapomaliza kufanya mazoezi yani haturuhusiwi kuongea na mtu yoyote yani. Yani unaona kabisa hii mechi ina umuhimu wake yani.
Ndio. Labda huko mafichoni kitu gani? Manake kama mazoezi ya kawaida mnafanya tu, hata mkijiandaa na timu nyingine huwa mnafanya. Mafichoni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika? Watu labda wanasema mambo ya uchawi, ushirikina. Tuweke wazi bwana Jembe Ulaya.
Hivyo ujue vitu kwa kipindi kile vilikuwa havina siri yani. Ila nadhani kwa kipindi hiki kidogo vinaweza vikawa vimepungua. Kwa kipindi kile kweli yani ilikuwa kila timu yani inajitahidi yani kucheza huu mchezo ndani na nje, na kamati za ufundi zilikuwa zina yani unaweza wakati mko kwenye matayarisho kamati za ufundi zinaweza zikaja hata 15 yani.
Mnashirikishwa na nyinyi kama wachezaji?
Hiyo ilikuwa halipingiki, maanake ukisema labda kuna kipindi yani tulikuwa wengine tuna misimamo yetu tunataka kutiatia ngumu, lakini unaweza ukaletewa mizengo yani.
Mnasema bwana sisi aliaji wengine.
Mtu anakuambia bwana mimi ujue na swali ni unaanza kuletewa mizengo yani kwamba katika miongoni wanaotaka kutuhujumu fulani anataka kutuhujumu. Sasa inabidi uwe mpole yani, ukubaliane tu na hayo maswala yani. Ila nadhani kadri muda unavyokwenda nadhani hayo maswala yanapungua yani.
Tukumbushe labda ni tukio gani ambalo nyinyi labda kuelekea kwenye mechi ya Simba na Yanga labda mliloga, labda watu waliofanyia kitu fulani na kilitokea nini kwenye mechi husika? Maanake unacheka, unaonekana umekumbuka kitu hapo Malima.
Ujue kwa kipindi kile kwa kweli watu walikuwa wanakufuru. Watu walikuwa wanakufuru. Pamoja hivi vitu sio vya kuamini sana. Maana nakumbuka kama kuna game moja hivi kondoo alivishwa sanda akazikwa mzima mzima. Sasa ni matukio ambayo kwa kweli yani alikuwa hivyo vitu huwezi ukasema uhadisiwe, maanake mnaohusika kwenda kupambana ni wachezaji. Kwa hiyo inabidi mnani yani mvishuhudie yani. Sasa yani ujue kulikuwa kuna kufuru nyingine kwa sasa hivi kuzizungumzia kwa kweli.
Ilitokea nini sasa uwanjani mara baada ya kuzika kondoo ambaye amevishwa sanda? Mlishinda mchezo wenu ama mlipoteza?
Sisi ujue kwanza kabisa ujue sisi tulikuwa wachezaji karibia wote hatuviamini hivyo vitu.
Ila ujue kutokana na shinikizo inabidi mvifanye. Ila sisi kitu kilichokuwa kinatusaidia kwa kipindi kile wachezaji wa Yanga, ujue tulikuwa tunaambiana kabisa. Ujue kwa kipindi kile kulikuwa hamna mishahara. Mlikuwa mkishinda gemu ndio mnapata asilimia fulani. Mnaweza mkaambiwa hii gemu ya Simba mkishinda mnapata asilimia 80 ya gate collection. Sasa hata sisi wenyewe tulikuwa tunahimizana, yani kuanzia mazoezini tufanye kweli ili tutakapopata matokeo tunachukua asilimia kubwa ya mapato. Na kweli tulikuwa tunafanikiwa, maanake bahati nzuri ujue wachezaji wengi kwa kipindi kile tulikuwa tunaishi kama ndugu. Kwa hiyo hata swala la kuambiana, mtu akikwambia tulikuwa tunasikilizana yani. Game ikiingia kwetu inakuwa nyepesi, maana kwa kuwa kila mtu anakuwa ameipania, tulikuwa tunapata matokeo mazuri katika mechi za nani za Simba. Na ilifikia kipindi mpaka viongozi wetu wiki moja kabla au wiki mbili, kutokana na usiriasi wetu kuanzia mazoezini, kiongozi anasema kabisa siku fulani mnyama tunaenda kumuua yani. Na kweli inatokea hivyo.
Ndio. Nataka nipate tathmini yako fupi. Siku ya Jumamosi tarehe 7 mchezo wa Simba na Yanga unafanyika. Nataka nijue tathmini yako, umeitizama Simba, umeitizama Yanga kuelekea katika mchezo huo, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza kabisa mimi kwa jinsi nilivyoangalia hii game inayokuja ya Yanga na Simba, kwa jinsi nilivyoviangalia vikosi, ujue naweza nikasema hii game ya Jumamosi inaweza ikawa bonge la mechi na watu wakapata burudani ya kutosha. Maanake ukija ukaangalia katika hii miaka miwili mitatu iliyokwisha, Yanga walikuwa hawana timu ya ushindani. Huo ndio ukweli. Pamoja sometime watu ukweli hawaukubali, Yanga ilikuwa haina kikosi bora, lakini kwa msimu huu wamesajili timu bora sana. Na Simba kwa sasa hivi wana kikosi bora sana yani. Ndio maana na matumaini makubwa yani katika mechi ya kesho kutwa, yani inaweza ikawa ni bonge la game yani. Watu wakapata burudani waliokuwa wanaitaka ambao labda wameikosa kwa muda fulani yani. Naweza nikasema yani inaweza ikawa bonge la mechi yani. Yanga sasa hivi wana kikosi bora. Simba sasa hivi yani kwa hii misimu miwili mitatu Simba wana kikosi bora sana yani. Ndio maana ujue na matumaini kwamba hii game inayokuja inaweza ikawa mechi moja nzuri sana.
Katika 100, yani kwamba huyu labda 60 anaweza akaibuka na ushindi.
Hapana, ujue kuna muda pamoja na ubora wa hizi timu huwa inategemea na wachezaji jinsi walivyoamka siku ya mchezo. Kama nilivyosema, Yanga sasa hivi wana kikosi bora, Simba wana kikosi bora. Sasa atakayeamka siku hiyo vizuri, nadhani kuna baadhi ya wachezaji hii game inayokuja wanaweza wakaiamua yani.
Ndio. Tumeona Yanga wamekuwa na defense nzuri sana msimu huu mpaka sasa hivi mechi walizocheza wameruhusu magoli machache, lakini Simba wamekuwa na safu bora ya ushambuliaji. Jana wameongoza kama magoli ya 21 nadhani hivi. Unadhani je, ngome ya Simba itaweza kuisumbua forward line ya Simba itaisumbua ngome ya Yanga?
Linapokuja swala la game ya Yanga na Simba, hata kama mchezaji alikuwa anaumwa nyama, siku hiyo yuko lazi kwenda kufia uwanjani yani. Ubovu wa Simba hautaonekana na ubovu wa Yanga siku hiyo hautaonekana. Siku
Wenyewe wanasema mechi ya heshima au ya kukuvunjia heshima.
hiyo mechi manake huwa sometime inakuwa ni ya kuosha nyota yani. Manake kila mchezaji anajua kabisa hii ndio mechi ya kuniamulia mimi niishije hapa mjini yani. Kwa hiyo huwa ni mechi ambayo yani hata kama mchezaji anakuwa hajisikii vizuri, lakini akishakuwa ndani ya lineup anataka afanye kweli yani. Kwa maana hiyo ni mechi ya heshima na ni mechi ya kuosha nyota yani.
Maoni yako sasa kwa kumalizia, labda pale kwa wapenzi wote wa mpira wa miguu kuelekea mchezo huo.
Mimi kwanza kabisa ujue hii miaka sasa hivi kadri naona inavyokwenda, naona kunaanza kujitokeza utofauti na miaka ya nyuma. Sasa hivi kuna watu wanakuja wa oya oya wengi sana ambao nadhani naweza nikatumia lugha nisieleweke vizuri.
Yaani oya oya, labda hata mimi mwenyewe umeniacha hapa.
Oya oya, yani maana yake ujue kabla hujakipenda kitu inatakiwa ukijue hiki kitu nakipenda kwa ajili gani. Ujue soka kwanza, soka ni mchezo ambao unawaunganisha watu. Soka ujue ni burudani. Soka si uadui. Sasa kwa miaka naona hii sasa hivi inayokuja watu wanakwenda uwanjani kwanza na matokeo yao mfukoni. Alafu kunaanza kujengeka sasa hivi chuki. Vitu ambavyo yani katika soka havipo.
Ambapo wewe kuvizoea.
Ambavyo yani hatukuvizoea. Soka ujue kabla hujaupenda mpira au kabla hujapenda soka inabidi ujitafakari kwanza na upenda huu mchezo ni mchezo wa aina gani? Huu mchezo uadui wake huwa ni uwanjani tu pale dakika 90. Lakini tofauti na sasa hivi unakuta labda Yanga Akipoteza game watu wanaanza kuja juu. Simba akipoteza mechi watu wanaanza kuja juu.
Na wengine watafukuzwa labda katika mchezo wa kesho.
Watu wanaanza kufukuzana, watu wanaanza kupigana, vitu ambavyo yani katika soka nadhani havipo hivyo vitu. Ujue soka ni burudani. Soka inawaunganisha watu. Ndio maana hata kuna miaka fulani tulisikia Ivory Coast wana vita, lakini timu ya taifa ilipokuwa inacheza mechi iliwaunganisha wa Ivory Coast, wakaweka silaha chini kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yao. Sasa mimi kitu ambacho labda ushauri wangu kwa wapenzi wa mpira, kabla hawajazipenda hizi timu, waangalie soka inahitaji kitu gani, soka ni mchezo wa aina gani, alafu wasiende na matokeo mfukoni, waende uwanjani wajue kabisa tunaenda kucheza na mkubwa mwenzetu, chochote kinaweza kikatokea, na kikitokea inatakiwa tukubaliane nacho. Ndio soka, ndio mchezo. Baada ya hapo maisha yanaendelea, tunapeana pongezi, ongera kwa ushindi, ongera kwa ushindi, maisha mengine yanaendelea.
Ndio. Shukrani sana Bwana Faza, mimi nikushukuru sana, asante sana kwa muda wako bwana.
Nashukuru sana, nawashukuru.
Na tutakuja kukupa support katika timu yako hapo Uhuru.
Asante sana. Na siku yoyote mnaweza mkawaambia wakuu kule angalau nipate hata mipira miwili mitatu vijana, ni maana nataka kutengeneza timu ya
Unaweza ukawaambia pale, wanakutizama pale, wadau wengi wanakutizama pale.
ujue kwa sasa hivi mimi nataka kutengeneza timu ya taifa ya mwaka 2025. Maanake vijana ambao sasa hivi ninakuwa nao ni vijana wa miaka 17. Sasa ujue paka mwaka 2025 na uhakika hao vijana watakuwa wameiva. Na bahati nzuri, kitu kizuri zaidi sasa hivi kuna baadhi ya vijana wameshaanza kutoka. Kuna vijana nimeshawapeleka Mtibwa, mpaka sasa hivi maendeleo yao mazuri, wako under 20 ya Mtibwa. Kuna vijana walikuwa wanatakiwa Azam. Kuna vijana bahati nzuri niko Kiondo wa Simba yule amewaona, alikuwa anawahitaji. Kwa maana hiyo yani mimi nawatengenezea vijana ambao wanaweza kalipigania taifa kwa miaka inayokuja yani. Kwa hiyo kwa mdau yoyote, kwa mtu yoyote ambaye anaweza kanisaidia, nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, bila shaka utakuwa umemsikiliza na umemuelewa vizuri kabisa Bakari Malima Jembe Ulaya. Ndoto yake au matamanio yake yeye sasa hivi kama kocha ni kuiandaa timu ya taifa ya mwaka 2025. Vijana ambao wanatokea mchangani hapa kuhakikisha kwamba wanakuja kulisaidia taifa letu. Sio tukikaa uwanja wa taifa tunaanza kulalama kabisa pale kusema oh bwana yule pale kabutua kafanyaje, maandalizi yanaanza huko. Au vipi kocha?
Ni kweli kabisa, ujue Tanzania tulikosa misingi.
Ndio.
Sasa mimi nimeligundua hilo, ndio maana nimeamua kujitolea ili tutengeneze angalau msingi mpaka mchezaji anapokuja huku juu anajulikana kabisa ametokea wapi.
Shukrani sana bana, mimi naitwa Isaya Gosam Junior Dede Mbena, au vipi bwana? Endelea kubaki hapa na BMTV. Kama bado hujajiunga na familia yetu, subscribe hapo ili upate exclusive mbalimbali na interview kali kama hizi. Kula ni kula, vibaya kukomba mboga.
This is BMTV online channel.